Kuna wakati mimi nilikuwa mfuasi wa dini sana. Yaani kila ibada Jumapili singekosa kanisani. Eh? Lakini sikuwa nataka kwenda ile main service, ni kanisa ya Anglican ndio nilikuwa naenda. Ina service gapi? Nadhani ni tatu: Sunday school, kuna ya youth, kama masaa mawili ama mawili na nusu hivi, alafu kuna the main service, eh? Obviously ya main service ni ya Kikuyu na hiyo ni ya kila mtu. Unajua mimi nimelelewa kwa bush. Mimi ni mtu wa shags, eh? Inaitwa shags. Anyway, hicho kipindi bado nilikuwa kijana kijana, sio sahihi kama ambavyo unaona na endelea kuzeeka taratibu, eh? Endelea kuzeeka anyway. Huo wakati singekosa kuhudhuria ibada, singekosa kanisani. Na ningekosa mchungaji ambaye alikuwa anahubiri huo wakati alikuwa ni mwanamke. Angetumana ama nipigiwe simu niambiwe nirudi. Lakini mi kwenda kanisani si kwenda kanisani kwa sababu nilikuwa tuseme kuokoka, eh? Na sina lolote kuhusu kanisa. Kama wewe unahudhuria kanisa ama ibada ya kanisa, wewe endelea. Sina lolote dhidi yake. Sasa mi nilikuwa naenda kwa kanisa kwa sababu tangia nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana kuact, eh? So nilikuwa naenda na panga skits, tulikuwa mimi na jamaa beshte yangu alikuwa anaitwa Ngidi. Kwa bahati mbaya alifariki, eh? Rest in peace bro. So tulikuwa tunaenda church. Mara ya kwanza ilikuwa ni usiku. Tumetoka mishemishe zetu tukaingia church. Ilikuwa ni Ijumaa usiku. Kulikuwa na kesha. Tukaingia church. Hizo nyakati nilikuwa na rap na freestyle, eh? Baada ya kusikiliza The Joint ya Mwafu. So tukaenda kwa church. Nadhani tukarap, mimi nikarap, alafu baadaye tukapanga ka skit kidogo, tuka act, eh? So Jumapili iliyofuata, nakwambia nilikuwa natafutwa na mchungaji niende nika act. Sasa mi nikakuwa na act ama naandika poem fupi fupi na perform kila Sunday. Mi nimesema nia yangu kwenda kanisa haikuwa kuokoka ama nini. Nilikuwa natafuta platform. Unajua ukiwa upcoming artist, sijui kama bado mpaka sasa hivi ni upcoming ama ukiwa upcoming unatafuta platform. Ukiwa upcoming unatafuta platform. So tulikuwa tunaenda tuna act every Sunday. Alafu kuna siku nyingine kukakuwa na debate. So unajua zile debate za youth. Sijui kama bado ziko. Unajua tangu nitoke hiyo miaka ya youth. Ni miaka mingi wewe. Hata siwezi kumbuka vizuri na sijui kama hizo debate ziko. Ati ni vizuri kuabstain kutoka ngono hadi kuoa. Sasa unajua wale ambao tulienda nao, tulikuwa tunaenda nao church, ndio tunajua zile panya route wanapitia nazijua zote. Kama ni wanaume najua route zao. Kama ni mabinti ambao walikuwa hapo najua route zao. Hiyo debate nilipinga nikasema ni uongo. Kwanza wewe kama uko hapa na unasema wewe ni virgin, inua mkono. Utuambie kwa sababu hilo haliwezekani hizi nyakati tunaishi. Sasa watu walisikia vile debate ilikuwa moto moto. Mimi siku zote nilikuwa napinga vile debate ilikuwa moto moto. So the following Sunday wakapanga nyingine. Nadhani nilienda mara ngapi? Hiyo ya kwanza, alafu walipopanga nyingine, si kwenda tena kwa sababu kuna mtu aliniweka break. Akaniambia, hata kama ni debate, tafadhali kuwa side ya church, usipinge sana. Kusikia hivyo hata si kwa irundi church tena.
Si kwa ubaya kama wewe unaenda church ni sawa. Maanake tulikuwa tunatafuta platform na siku hizi tuko na platform zetu tunajaribu jaribu kwenye hizi street za social media, Ndio tunajaribu tuone kama hiyo platform iko. Sasa sijui kama mimi bado ni upcoming. Hii ni Flight 178, mimi naitwa Richie the Pilot. Subscribe na ulike tukisonga.